Eba Yombo, bila muda. Ishi bila muda basi. Ewa. Umesikia ripoti huko? Ushaipata ripoti tayari?
Wewe unamkenulia nani? Ripoti gani? Shetani kafa. Hebu niambie ni ripoti gani hizo?
Eba, shujaa si amemkuta. Imetoka ripoti hayumo. Kumbe kaka mlango akukafungua yeye. Kumbe alifungua yule nani sio wahudumu na wale watu wengine. Ewa, nimecheka, ewa, nimecheka. Kumbe sio yeye alifungua ule mlango. Kila nishangaa. Sasa mlango angefunguaje? Kumbe hujasikia.
Hey, kumbe Majaliwa. Unajua hata mimi nilianza kummaki tangu kitambo. Alikuwa amelegealegea. Unakumbuka siku tumempa sisi la kuchana msamba, akachana mbio. Yaani mwanaume mzima unashindwa kuchana msamba kweli?
Wewe unaweza uko kubwabwaja ishi. Kuchana mbio, kuchana mchama, kuchana kama kinaweza. Ewa, kaka wapi Majaliwa kwanza tukape pole. Ewa, twende tukamtafute tumpe pole. Gai nauma. Mtu ushapata zako hela. Sasa itakuwaje zile hela? Atazirudisha? Ngoja. Ewa, tukamtafuta kwanza tumpe pole. Yule ni ndugu yetu.
Eti nichane msamba, kwani mimi ni mwanaume? Maisha yangu yenyewe yameshachana msamba hapa, sina hata hela. Hebu tuachane mambo ya misamba, tukamwangalia Majaliwa huko.
Ewa, sasa mwanzaje? Unajua na majonzi. Ewa, tusiende kijinga jinga ana majonzi. Ewa, angalia hela alizokula. Akala hela ya bunge, kala hela GSM, kala hela sio ya Manara, pikipiki, ewa, kuvirudisha vile vyote. Ewa, atauza figo ya kwanza haitoshi, anauza figo ya pili. Ewa, na akisema kaanike dagada timizo hiyo hela, ataanika ziwa zima. Ewa, tutamwanzaje au utamwanza wewe? Wewe nakuaminia Yombo, si jamani, mashine wewe ni mashine. Ewa, najua utatoboa tu.
We twende bwana, mimi sina kontawa. Tukifika pale tunamwanzia mbali, tunamwanzia chini ya maji mpaka alipozibia. Twende nikakuoneshe show. Macha, leo haujaingia Instagram au kwa kuangalia habari habari? Nachokiona huko ni cha ukweli au na wewe mwenyewe umeshangaa kwamba somo kwa ajili wa maji kuzama maji majini ni wewe au sio wewe?
Yaani kwa kifupi maji hauna wala pisha pindisha. Yaani tulikuwa tunakuja kuuliza sababu usiojua takwimu imetoka. Yaani tulikuwa tunauliza ulivyokuwa unaokoa wale watu, ulizimia ndo kaokoa au uliokoa ndo kazimia? Maana kwenye nani hatujakuona kwenye nini ule utafiti waliofanya afu akatoa ripoti haumo, yani haumo. Au wewe hauna Insta? Yombo, toa simu yako, ingia Insta umuoneshe.
Kwa ninavyoona hapa tutakesha. Hebu Majaliwa, hebu tupe details zako kwanza, alafu tutajua jinsi ya kukusaidia. Ehe, ule mlango ulivyoingia kwenye maji uliufunguaje funguaje?
Pale baada ya nilivyozama, baada ya kuzama
Hukuibuka, hilo tunalijua. Ulikuja kustuka huko hospitali. Ehe, tuambie uliokoaje?
Mimi hapa usema kweli mpenzi wa Mungu, mimi hapa niliokolewa, nafika hospitali naambiwa nimeokoa. Sasa ungekuwa ungebisha.
Kanaanza kubitindikanya. Ehe, na mlango aliufungua nani?
Hapo kwenye mlango sikumbuki vizuri, ila nikimuona tu namjua.
Ela Yombo, bina muda, ish, bina muda basi. Siki hapa kishaanza kubitindikanya. Ehe, kwa hiyo ukimwona unamjua au ukijiona unajijua. Yaani wewe kauli yako inaonyesha sasa sio wewe. Ni nani sasa? Ehe, kwa hiyo wewe kwa nini ulikubali kwamba ni wewe?
Hapa utakesha. Sasa Majaliwa, ukiachana na mambo ya kuibuka kuamka usiyemjua sijui ukamuona unayemjua. Ehe, sasa vipi kuhusu hela zetu? Eti hela zetu. Vipi kuhusu hela za watu zile ulizochukua? Kuna pikipiki sijui kile kihela. Vipi sasa unavirudishaje? Au ndio unamwachia Mungu watakufanya lolote hata wakikuua?
Sasa huyu cha kumsaidia. Wajua Yombo inabidi huyu asaidiwe huyu. Sio kumwacha hivi ana mawazo sana, cha kumsaidia. Okay. Ehe, hii tuweze kusaidia. Unamkumbuka hata mmoja uliyemwokoa?
Yaani niliowaokoa au walioniokoa?
Yaani unachokumbuka Majaliwa, hebu rudisha hata fadhila kwa watu eh. Kumbuka zile hela, umeenda bungeni na kupigia makofi, nguvu za watu zimeenda bure Majaliwa. Aya, bado ukapewa sifa. Sawa, ni muhaya, sifa ni haki yako, lakini wajua kwanza zile pesa za watu watakulaga ujue. Haya, nakupa mfano. Umeamka asubuhi ukatoka nje ukamwona jirani umjui, ukampa hela, utajisikiaje baadaye kama humjui?
Kwani kuna nini huko?
Ehe, kumbe kina kiburi.
Eti haya yote tulioelezea anataka tuanze upya. Eti tumuelezee kuna nini? Wewe unashindwa kujiuliza kuna nini? Kwa hiyo anataka kujifanya sawa, wewe una smartphone, tunajua uwezo wa kununua smartphone huna. Hata majirani hawajakuambia kilichotokea. Yombo, huyu anataka kuchezea akili. Tuna mpango wa kusaidia, unaanza kujifanya mwehu wakati ni mzima kabisa. Rudisha hizo hela. Rudisha hizo hela. Ewa Yombo, sikia. Hizo hela tuzishughulikie sisi wenyewe au atazirudisha kwa yeye mwenyewe. Tie amri bila shuruti.
Kwanza unaongelea gani wewe? Hakana hata mia, sijui kamehonga. Cha muhimu hapa nikakusanye vilagula vyake kabla akajapigwa bomu. Kaondoke humu kambini.
Ewa Yombo, si tujendee maana sije kuwa makuu hapa. Sika tukio lolote kwa sasa tunamshauri. Na ukitaka kujinyonga, kajinyonge Bukoba. Kuwe ulikuwa unanikia dagaa sio mkambini.
Ajinyonge au akichelewa kidogo wanamnyonga. Wazani hela ile milioni 5 ni mayai. Ile pikipiki ni bisikuti. Hela mwanaume hailiwi bule. We kaka mumu kambini, kakitoka nje wakaona utakalamba kamba.
Ndaro. Au basi. Au basi acha tu, acha tu.
Nimetongoza kadada bila wasiwasi, kalivo nikatanka kambia.